Yanga kazi imeanza na watu wa kuwauliza hilo ni wachezaji wa kikosi hicho, watakuambia kwamba yule kocha Manqoba Mngqithi amekuja kikazi zaidi, akianza na mambo matano. Yanga imeanza maandalizi yake kuelekea msimu mpya ambao utakuwa wa kwanza kwa Mngqithi, na kocha huyo kabla ya kuanza kazi hiyo juzi akawapa angalizo mapema wachezaji wake juu ya mambo anayoyataka. Jambo la kwanza ni nidhamu. Kocha Mngqithi amewaambia wachezaji kwamba hakuna mchezaji aliyefanikiwa duniani kama hana nidhamu ya maisha yake kwenye kila kitu. Kocha amewataka wachezaji kujiheshimu, kuheshimu muda, kuiheshimu klabu na nidhamu ya uwanjani. Kama akifanya hivyo, maisha yao yatakuwa na mafanikio makubwa, na kwamba hawezi kufanya kazi na mchezaji ambaye hatakuwa mfano wa nidhamu bora. Anayeanza na anayetoka kwenye kikosi chake hakuna star mkubwa, kila mchezaji ana nafasi ya kucheza, ambapo msauzi huyo amewaambia wachezaji kwamba anayetaka nafasi basi ashindane mazoezini na acheze mechi kwa akili kubwa. Jambo la pili, hachagui. Jambo lingine ambalo Mngqithi amewaambia wachezaji wake ni kwamba haangalii urefu wala umbo la mwili, anachotaka ni kiwango bora kwa wachezaji wake. Nikimnukuu mchezaji mmoja amesema, kama kocha akashanyoosha, hata sisi ambao hatuna mwili mkubwa tunayo nafasi, jukumu letu ni kujituma tu uwanjani, hana lingine. Yaani kauli hii imenipa moyo sana, nadhani ni kocha wa tofauti kabisa na wengine. Sasa nitapambana, Mungu mkubwa, mwisho kunukuu. Jambo la tatu, hapangiwi. Mngqithi amewaambia wachezaji wake mapema, yeye sio kocha wa kupangiwa mambo na mtu mwingine, ambapo kila kitu kuhusu ufundi kitaamuliwa na yeye mwenyewe akishirikiana na wasaidizi wake. Jambo la nne ni kutimiza wajibu wako. Kocha huyo amewataka wachezaji wake kutimiza majukumu yao uwanjani kwa kuipigania klabu, na mengine kuhusu maslahi na mahitaji ya wachezaji wamwachie yeye atakayesimamia kwenda sawa. Jambo la tano na la mwisho, kwenye mazoezi ya kwanza juzi na yale ya jana, Mngqithi amewapa dozi nzito wachezaji wake akitumia takriban saa 3 kwa mazoezi tofauti ya kuimarisha mwili. Hata hivyo, kocha huyo aliwashtua wachezaji 14 ambao walianza mazoezi wakiwa hoi, akisema alikuwa anatamani mazoezi hayo yatumie saa 4, hatua ambayo iliwafanya wachezaji wa duai kwa mshangao. Baada ya kumaliza mazoezi hayo ambayo yalifanyika viwanja vya Gymkhana, kila mchezaji aliingia kwenye gari lake na kuondoka haraka. Hakukuwa na stori wala kuagana kama ambavyo imezoeleka huko nyuma. Nikimnukuu mchezaji mmoja alisikika akisema, "Da, jamaa ameanza na gia ya juu sana, hii ni hatari," mwisho kunukuu.